Zipotoka ngumi. Wanangu watemeke, mambo vipi? Eh bwana, huyu ajui kama paka hii mboga ni ya jioni, ajui. Nataka nimwambie kwamba vipi, Mkulukazingwa mzingwa mchiti Wadigo anasema anaweza kukumbatia mbuyu mkubwa aweze.
Umemsikia Amadi huyo, Amadi Furahisha mwana Makangarawe, huko ndo anapotokea.
Oe bwana, vipi wapenzi wa boxing, wapenzi wa ngumi, wapenzi wa mchezo wa masumbwi? Mi bwana, ninachopenda kuwaambia, huu ni bondia mkongwe, bondia muda mrefu, ila ninachopenda kuwaambia na ninachoenda kuwaambia, nitaenda kumfurahisha kama jina lake Furahisha, nitaenda kumfanyia KO na naahidi mabondia na naahidi wapenzi wote wa boxing nitaenda kumpiga TKO kwa mashabiki zangu wote, napenda kuwaahidi hilo.
Mbona kinyonge?
Eh bwana, mimi nataka niwaambie vipi, kisigino akina ushirikiano na ndala, kazi anayo, tukutane tarehe 26.
Ameyatimba huyu mfaume ananipa sparring kali sana kila siku, kila siku gym napata sparring za kibabe na kocha wangu la Majaa na viongozi wangu wote wakina Ngemba, wakina Bugo, napata ujuzi mkubwa sana kutokea kwao, na mimi ni kipenzi kipya, na mimi ni bondia mpya chipukizi kutokea Nacoz Gym, naenda kuiwakilisha Nacoz mabegani.
Wanangu mambo vipi? Nipo na Discipline Master gari ya tano, wataongea. Mimi nataka kuambia kwamba vipi ndugu zangu, nawashukuru, tukutane tarehe 26. Luban Pharmacy, kazi kwako.
Musa Nacoz hainaga kufeli.
Umesikia shughuli ya Umesikia shughuli ya kisigino?
Ukishasikia tu Nacoz haina kufeli. Ukishasikia Nacoz.
Umesikia shughuli ya kisigino?
Nacoz.
Hey, ya. Hatari. E bwana Kibosho, nisindikizie machampioni.